Pigania maisha yako, hata kama wengine watanitusi, lakini kasa belt sana, mbele iko sawa, mbele iko sawa ndugu yangu. Wewe ni kijana mdogo, alafu mtu anasema umeshapiga kura mangapi? Bado hujapiga. Alafu bado hujapiga kura, uanze na kupiga kura mara mbaya. Hadi uanze na William Ruto ndugu yangu. Umelaniwa? Hii hapana. Saa hii hatutaki mambo ya umaskini. Tunafukuza umaskini kabisa. Umaskini unafukuza na nini? Tunafukuza na ID. Najua wale watu tuko naye hapa. Usikae bwana, unataka Ruto aende na una silaha. Silaha si ngumi, silaha si mdomo. Ni nini? Ni ID. Najua watu wako sawa. Na naona timu yangu wamejipanga na wako imara. It means 2027 anaenda ndugu yangu. Wapende wasipende. Lugha ni one term, ground iko mbaya. Kama ground ya Jacaranda iko mbaya, je, na Jacaranda ya kusema ground ni mbaya ni aje? Usiogope kusema ground ni mbaya. Hapa unaweza kimbia tu kidogo, lakini hata huyo mtu anakukumbisha, yeye pia anasema kwa moyo yake ground ni mbaya. Unaona? Sasa ninakuja nasema hivi. Kusema tu kweli, mahali tumefika na maisha yetu iko hatarini baba. Hata mimi ni songa songa, tunajikasa sana. Yes. Lakini lazima tupiganie nchi yetu.
Yes.
Hakuna Kenya ingine. Mungu ndiye anajua the reason why ulizaliwa hapa Kenya. Mbona hakuzaliwa Sudan? Mbona hakuzaliwa Ethiopia? Mbona hakuzaliwa Uganda? Ukakuja akazaliwa hapa Kenya.
Kenya.
Alikuwa anajua 2022 kuna mtu ataingia kwa mamlaka anaitwa William Ruto na ata dictate wa Kenya mbaya sana. Na tena Mungu alijua 2025 kuna kijana ingine atakuja anaitwa Kidi Songa Songa, atapea watu wisdom kulingana na vile tutapeleka Ruto. Unaona sasa leo unapea watu wisdom.
Si ni hivyo hivyo hivyo.
Na uniombie Mr. Speaker, engineer, sijakataa. Najua huko bado unakula tu juu serikali, najua hiyo huwezi vumilia na hii njaa, lakini najua unakula tu. Lakini hata kama uko sawa ndugu yangu, ikifika 2027 uniwekea tu kura pale pale. Ukiniwekea kura pale pale utanona kuliko vile umenona na vile wewe ni mbrown. Sawa?
Songa songa.
Najua hiyo nimesema convince na amekubali. Umejua convince tu mtu na sera yako na uconvince na mdomo kuliko kupiga mwenzako, ama ni aje?
Hivyo.
Saa hii kusema tu kweli watu wanatembea na nini? Ugonjwa kwa mwili yao. Unaweza ona kitu sawa sawa naongea hapa. Lakini ukiweka tu ngumi mmoja kwa kifua yangu, mimi nimekufa tu hapa. Na watu watasema wewe ndio umeniua. Sababu gani unanipiga ngumi? Sasa ndiye ni convince wengine na mdomo tu. Hata dem unamconvince tu pole pole, wewe nyamami. Nakupenda. Hati ni kweli unanipenda? Unipeleke saloon. Wewe peleka saloon. Kama una kitu, usa hata nguo yako. Peleka saloon.
Tengeneza makucha.
Umconvince. Ama ni aje? Lakini ukienda tu kwa barabara mwambie mimi nakutaka hivi. Ndugu yangu, hiyo ni rape case, utakufa huko ndani.
Utakufa, utauawa, utazikwa.
Naona kama una pesa ya kuconvince naye mtu, convince mtu na mdomo yako. Lakini nasema hivi, ndugu yangu, ukisoma Genesis, kuna mabrothers wangapi tulikuwa naye kwa Biblia?
Wawili wawili wawili.
Tulikuwa na Abel and Cain.
Na Ken.
Unaona? Na mmoja yao aliua mwenzake. Nani aliua mwenzake kama tunaenda kanisa?
Ken.
Cain aliua Abel. Asante sana ndugu yangu. Najua uko imara. Unajua lazima niulize watu kuhusu ndio nijue wako imara.
Eh.
Yeah. Najua wakitoka hapa na message unapeleka unamwambia mama watoto pale, naona ground ni mbaya. Hata kama ulikuwa unakula unga ya Ruto, leo hii naona Songa amekuja pale ground ni mbaya. Sasa wacha tutwende. Abel aliuawa na Cain. After kuuawa, Mungu damu yake ilikuwa inalia sana. Mungu akauliza nani? Cain. Mbona ulifanya kitu kama hiyo?
Mbona
Alikuwa anaenda kujificha. Mbona uliua mwenzako?
ulipiga
Alijibu nini? Lakini alibeba damu ya huyo kijana, alibeba damu ya mwenzake mpaka yeye mwenyewe. Malipo ni hapa hapa hapa. Ndiye nakuja kwa ndugu yetu huyu anaitwa Jacob, aliuawa.
hapa hapa dunia?
Ndugu yangu, wale watu hata kama hii government hawatatupia justice ya Ojwang, lakini mimi kama bado natembea kwa hii dunia, ndugu yangu, leo tarehe ngapi? Hata kama hujui, unajua watu most of us hatujaandikwa.
Eh.
Tunapiga tu mijengo tukingoja Ruto aende. Nasema hivi, kama hatapata justice yake, mark my word, Mungu alalangi. Mungu atafanya justice peke yake. Unaona vile aliweka sawa, vile aliweka watu Vile aliweka hao watu wakaenda wakatoa huyu jamaa kidogo, wakatoa huyu jamaa huko mchana, wakakuja wakamnyonga, wakampiga huko mpaka akakufa. Mungu si fala, ndugu yangu. Hata bibi ya mtu unaweza tembea naye, hata upatane huko South Africa, upatie Amerika, lakini siku moja shetani ndiye atasema uende naye Amerika, lakini kuna siku shetani itakuanika mbele ya watu. Sikudanganyi. Shetani pia akikuchoka na wewe anakurudisha kwa ule mtu alikuumba. Nani alikuumba? Ni Mungu. Mungu atasema hizi masiku zote nimekupea nafasi uchange, umekataa kuchange. Mimi nakuanika wananchi wakujue. Ameanika watu waliua vijana. Ni ukweli. Shetani walikuwa wanafanya vitu mbaya, wakajua wanafanya usiku. Walimpiga usiku. Wakajua sasa tunapata news mchana na usiku. Na mimi ninajua, nikimalizia, najua most of us sisi ni Wakenya wote. Tuache ukabila na tupendane. Mimi ukiniua leo, kesho nani ataongea hapa na usikie? We sometime mimi naongea, we uko na kipawa ingine. Sawa, nasema hivi. Ukienda kwa maboma boma zote, mimi moja tu nimalize na hii. Ukienda kwa hizi maboma, enda angalia boma yenu nyumbani kidogo kidogo. Mr. Speaker, angalia boma yenu nyumbani ama boma ya jirani. Ukipata boma mtu alizaliwa tu mtoto mmoja hivi, ana sisi wake, ana ndugu yake. For example, vile huyu nani alikuwa anaitwa Albert Ojwang, ana sisi wake na ana ndugu yake. Ndugu yake amezaliwa nini? Ni kama Yesu Kristo. Alizaliwa tu mtu mmoja hivi. Masaa aliuawa, Mary alibaki kama analea. Kweli ama si kweli? Albert pia aliuawa. Mababa yake anasema, mtoto yangu moja. Mama yake pia anasema mtoto yangu moja. Sisi nini? Cousins, mtoto yetu. Guka yake na soso yake. Nani amesaona mtu amezaliwa kwa boma peke yake na ni mwindi wa simu? Beba mkono. Umesapata na mtu kichwa mbaya na amezaliwa kwa boma mtu mmoja hivi. Mr. President, umeshapata mtu kama huyu? Mimi naleta kitu hujawahi ona. Umeshaona mtoto amezaliwa tu mtu mmoja hivi na ni mwende wazimu.
Hakuna.
Kidogo umeshaona meza nani? Meza engineer. Sababu gani hujawahi ona? Mungu anapendanga hao watu sana. Na huyu mtoto mmoja anapatikana na shida. Shida gani? Unaweza oa kama leo kama hii. Na ukae kwa ndoa hata 15 years bila kupata mtoto. Vile Sara alikaa. Lakini ile siku Mungu atakupea huyu mtoto, huyu mtoto ni baraka. Hiyo ndio the reason why wanaitwanga Albert, Bahati, unasikia? Anaweza itwa Bahati kulingana na gift. Hiyo ni kama gift. Wale watoto kidogo bwana.
Hey.
Mbona wewe nasema hivi.
Songa songa, endelea bwana.
Ukimaliza hapo wale watoto ukiua damu zao hawezi enda hivyo.
Anguke huko.
Nataka kumwambia Mr. nani engineer, pardon, Mr. Speaker, mimi nakupea respect na we have president hapa. Wewe ndugu yangu, member of parliament, wewe ndiye watu wafai hata kupigiwa kura wakuje kwa parliament.
Songa songa, endelea bwana.
Wewe ni member of parliament na unakunywa.
Content unaharibu.
Asante. Nimemaliza hapo. Just pardon, wewe ni ndugu yangu.